Silimisha na kwa shahada gani haukugusa, na nilijua na kulemea. Lakini sasa sisi wa Kristo, maana tunamfuata Yesu, yeye ndiye njia. Biblia inatuambiaje? 14:6 kitabu cha Yohana.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, Mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ya mimi. Kumbe Yesu ni njia ya kweli na uzima. Sasa wale wanaoenda kanisani majina zao zinaandikwa wapi? 3:23, kitabu ni cha Matendo ya Waebrania
Waibrania 12:23 inasema, Waibrania 12:23, mkutano mkuu
12:23 inasema, ndio mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza Hey, kumbe watu wanaoenda kanisani jina zao zimeandikwa wapi?
na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni. Mbinguni.
Anwar, ukija hapo niambie, wanaoenda msikitini jina zenu zimeandikwa wapi?
Finari jehannam
Khalidina fiha abadan fahannas. Mwalimu wangu, sasa mimi acha nitoe andiko yangu ya mwisho.
Na
Hii andiko nina kufunza Anwari, mahali popote utakaposikia niko swai, toa hii andiko 3:19, kitabu ni cha Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka ndio Hiyo siko kwa mabano. Sasa mimi ninaweka challenge, kama wewe ni mkweli Anwari, Wakristo wote hapa tunakusikiliza, tutolee katika aya Uislamu ni dini ya haki kwa aya katika Kiarabu.
Kuisha Haya, madakika zako.
Wakristo, mwalimu samani tu niongee na Wakristo dakika moja, si hata kwa mada. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Endelea kukataa. Haya, dakika 10 zako.
Haya, kwanza Wakristo nafikiri mnaelewa, mnajifunza vizuri sana. Huyu mtoto ambaye anatembea na hizo vitabu, mwenye kuuza hizo vitabu, huyu mtoto hakuja kujifundisha huyu. Yaani amekaa hapa hajatoa andiko hata moja kuwa Ukristo ni dini ya manabii, na hakutoa nabii hata moja alikuwa Mkristo, hakuna. Alichofanya ni kulalamika. Mimi nitampa for free. Aliniuliza vitu viwili. Muhammadi alikuja na Uislamu, alianzisha Uislamu kule Arabuni. Je, ina maana gani? Nataka nifundishe kidogo kumuonyesha kwamba sio Muhammadi tu ndo alikuja na Uislamu. Mimi hapa Kenya, mimi ndo wa kwanza kuchukua simu na kuja nayo. Mfano, nimekuja na simu wa kwanza. Mimi ndo mwenye kutengeneza simu? Hapana. Kwa hivyo kuna mahali imetengenezwa ndio nikafanyaje? Nikaja nayo. Muhammad kuja na Uislamu haimaanishi manabii wengine hawakuja na Uislamu. 3:67 Qur'ani. Soma 3:68 Qur'ani. Kwanza nimfundishe hiyo. Kisha kusilimu, Muhammad anaambiwa silimu, maana yake sio piga shahada. Kusilimu ina maana nyingi. Na moja katika maana aliyoambiwa Muhammad silimu, nitakufundisha. Kisha baada ya hapo nataka usilimu uwe watchman wa hii msikiti. Basi sitaki mambo mengi. Soma hiyo 3:67.
3:67.
68 maelezo.
68 inasema kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu,
Sikilizeni wa Kristo, dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu. Kwa hivyo Ibrahim alikuja na dini. Endelea.
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Iko sawa sawa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Kwa hivyo Ibrahim na Muhammad wote wamekuja na dini moja inaitwa Uislamu. Endelea.
na hiyo ya Nabii Musa
Na Musa pia alikuja na hiyo hiyo dini ya Uislamu.
na ya Nabii Isa
Na ya Isa, yani Yesu alikuja na hiyo hiyo Uislamu.
ilikuwa hivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manasara.
Hudi na Manasara wa Kristo. Kwa hivyo dini waliokuja nayo ilikuwa ni Uislamu. Manabii wote walikuja na Uislamu. Ushahidi zaidi na kuongezea dozi, kwa sababu wewe nikikudunga dawa ya malaria haikutoshi na kuongezea na dawa ya typhoid. 3:83 baruani 3:83. Nakupa dozi ili usiinuke kabisa. Au leta evidence. Hapa tunataka ushahidi. Wewe unakuja kulalamika, kwani mimi ndio nilikutuma wewe Mkristo? Angalia huyu 3:83 Qur'ani. Enda kwa maelezo.
3:83.
Kama Ukristo umekushinda, my friend Paul, wewe mfupi, sikuwa tu conductor ya matatu, hakuna mtu atakustress na maandiko.
Kuwa kondakta wa matatu, hakuna mtu atakuuliza maandiko. Soma hiyo 3:83.
Maelezo inasema, je, wanataka dini isiyokuwa dini ya Muhammad?
Ehe. Je, wewe unataka dini ambayo si ya Muhammad ya Uislamu? Ehe.
Na hiyo ndiyo dini ya manabii wote.
Na hiyo wote, hiyo ndo dini ya manabii wote. Endelea.
Dini hii
Dini hii ya Uislamu, ehe, si Mungu.
ndiyo pekee dini ya Mwenyezi Mungu.
Bas, hii ndo dini ya pekee ya Mungu. Sasa ukitaka dini nyingine, my friend, wewe tafuta tu, lakini fake. Kama alivyosema ile G. White, ni dini bandia. Na ushahidi namalizia. Huyu bwana alisema hiyo kitabu cha Yehova Matatani, hebu ichukue Yehova Matatani. Alisema Yehova Matatani nasema Yesu ni shetani. Yeye hajasoma kitabu kizima, si angesoma ajue kwa nini Yesu ameitwa shetani, si ni sawa? Si asome kwanza ajue kwa nini Yesu ameitwa shetani. Mimi namuelezea kwa nini ameitwa shetani. Ukurasa wa 77. Ukurasa wa 77.
77.
Sikiliza, hiyo ndio sababu Yesu kuitwa shetani.
77 nipo hapo. Ngapi?
Soma Yehova Matatani ukurasa wa 77, nimekuwekea alama.
Naam. Sababu zifuatazo ndizo zinazopeleka sisi watu wa Yahwe
Watu wa Yahwe, Church of Yahweh, na yuko hapa watu wa Yahwe, watu wa Masiha wako hapa.
kumkataa Yesu wa Biblia.
Wanakataa Yesu wa Biblia kwa nini?
Kumkataa Yesu wa Biblia, na kila mwenye akili timamu
Na kila mwenye akili timamu,
ataona kuwa Biblia imechafuliwa.
Biblia imechafuliwa.
Jina na sifa mtoto mtakatifu wa Maryam,
Mariam, jina na sifa ya mtoto mtakatifu wa Mariam imeharibiwa. Enda mshale wa pili, nimekuwekea alama ya pili.
hakuna anayejua jina la Yesu.
Hakuna anayejua jina la Yesu. Endelea.
Jina wanayoitumia Wakristo la kusema Yesu ni jina bandia.
Hiyo ni jina bandia, ni fake. Wanasema haitwi Yesu wala haitwi Jesus, haitwi Yesu.
Is fake name. Haitwi Yesu.
Yesu ni Kiswahili na Mariam alikuwa Mswahili. Naulizeni, Mariam alikuwa Mswahili? Yaani mtu Myahudi azaye mtoto amuite kwa jina ya Kiswahili. Jesus ni Kizungu. Hizi ni kudanganywa, mnadanganywa. Hiyo sio original name. Ndio maana anasema hiyo jina shetani hiyo.
Alafu jina ya mtu ninao na ibadiliki.
Jina ya mtu huwa haibadiliki, na shangaa wao wanabadilisha badilisha. Mimi namalizia na hiyo Pastor Mkorofi, ama hiyo Yehova Matatani. Hiyo Yehova Matatani mwalimu. Hiyo Yehova Matatani.
Ngapi ngapi?
Nisomee ukurasa wa 97 kama sijakosea.
96 148.
Ukurasa 148. Nisomee Imprimanto, wachana hiyo Yehova Matatani.
Implemento ya Wakatoliki
Nauliza Imprimanto ya Katoliki, hawa Wakristo ni kina nani? 3:17 wa Galatia. Ikibaki dakika 9 uniambie, soma hiyo.
amebeba simu.
Ameenda na simu. Ikibaki 9 minutes uniambie. 3:17 wa Galatia.
Wagalatia. Ai, ndio unaua kabisa.
Ndo namaliza. Mimi sasa amekataa kitabu ya Yehova Matatani. Sasa wacha tumfundishe na Biblia yake. Wakristo ni watu aina gani? Basi tu iishe hiyo story. 3:17 wa Galatia. Wagala 3:17.
Inanitoka baada ya Timotheo.
Wagalatia baada ya Warumi, Wagalatia.
Warumi.
Wagalatia. Soma hiyo hiyo.
Baada ya Warumi.
Baada ya Warumi, Wakorinto, Wagalatia. Na Wagalatia ni kabla ya Warumi.
Wagalatia nimeipata 3:17.
3:17. Inasema, soma sasa.
Inasema Mungu alitoa ahadi kwa babu zetu Israeli bila kuwadai kuishika Taurati.
Endelea.
Wayahudi husadiki kuwa hakuna wokovu ila kwa kushika Taurati. Kwa hivi walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani, the pagans, wapagani.
Kwa hivi Wakristo wanaitwa kwenye Biblia wapagani. 11:26 hiyo Matendo ya Mitume. Nani amewatengenezea hiyo dini inaitwa Ukristo na kuwaita hao Wakristo?
11:29. 11.
Sio Mungu. Hakuna mahali Mungu alikosa time akaita watu wa Kristo, hakuna hiyo. Yaani Mungu mkubwa huyu aliyeumba mbingu na ardhi awaite watu wa Kristo, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo business sana. Hiyo business Mungu hana. Kwenye Biblia hakutajwa Christianity. The word Christianity is missing from the Bible. Kama nadanganya mtu alete andiko. The word Christianity is not in the Bible. Ukristo hakuna kwenye Biblia. Soma hiyo.
Namuona hapa anajaribu kugugo kama ataona iko.
Na mtafuta ile njiwa ingawa amekufa yuko kaburini. Soma hiyo.
Anagugo inasema Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo.
Hilo ni jina la kupanga
Kwanza hii jina wa Kristo ni jina la kupanga
walilotumia wapagani wa
wa Antiokia. Kwa hivyo hii ni fake name, na si mimi, ni Biblia. It is not me, it is the Bible. Wewe njoo ukataa hiyo Biblia yako. Kisha akaja akaniuliza, watu wameandikwa majina yao mbinguni, wewe Waislamu lini mliandikwa? Kwanza hiyo majina, hakuna majina ya Wakristo, kwanza hakuna. Na kama iko inamaanisha nini? Kutoka 32:32 African Bible.
Kutoka
Kuandikwa majina kule mbinguni maana yake nini? Hata wapagani, maatheist na wanadamu wote majina yao zimeandikwa mbinguni. Ukifa inafutwa. Sasa kuandikwa jina yako mbinguni ndio inafanya Ukristo iwe dini ya Mungu.
3:3.
32:32 Kutoka na 2:32.
32 32.
Kwanza nijibu hii majina kuandikwa mbinguni. Hatuko kwenye majina kuandikwa, hatuko census. Wewe leta verse, Ukristo ni dini ya Mungu, leta. Wewe unakuja kutuletea majina kuandikwa mbinguni, ndio Ukristo ni dini ya Mungu.
Itoke wapi? Hakuna hiyo andiko.
32:32.
Lakini sasa ungekubali tu.
Enda maelezo.
Maelezo inasema sala ya Musa inaonyesha majina ya watu wote, ya watu wote
Majina ya watu wote
walio hai, kana kwamba yameorodheshwa na Mungu katika kitabu.
walio hai, Mungu ndiye ameziandika. Endelea.
Inaendelea ikisema wanapokufa majina yao yanafutwa.
Wanapokufa yanafutwa, ndio maana yake.
Kwa hiyo kufutwa kwa jina la mtu kutoka kwenye kitabu kuna maanisha kifo.
Bas, So majina yanafutwa, basi ndio inaisha hivyo. Nafikiri hiyo mambo ya majina hatuko hapa. Leta andiko Ukristo dini ya Mungu. Sisi tulitoa Uislamu dini ya Mungu. Inna dina inda Allahi, inna ni harfu tashdid ya uhakika kwamba dini ya Uislamu ndio dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio hivyo, nimemaliza dakika zangu. Njoo wewe mtoto ucheze na microphone.
Amesema hapana, sasa labda yeye ndiye anapanda huko.
Haya.
Wacha mwalimu.
Sasa ni nafasi ya maswali. Kukuru kakara, uliza ujibiwe, hapo ndio kitaeleweka bichi na beef.
Kweli.
Haya, sasa Wakristo ndio walianza, kwa hivyo hawawezi kujiuliza swali. Kwa hivyo Waislamu, swali kwenu, dakika 3 kuuliza, dakika 5 kujibu. Karibu. Nani anauliza swali?
Muumini ama mwalimu?
Muislamu anayeuliza swali. Haya, dakika 3 kuuliza.
Okay, time. Haya, dakika 3. Mimi nauliza very simple question na kijibu achukue hii simu yangu. Hii simu hii ni mzuri sana, namwekea hapa achukue na hawezi jibu. Huyu ajibu swali yangu mimi? Hawezi. Wakristo sikizeni, kwenye constitution ya Kenya dini ni mbili imeandikwa. Hizi zingine haijaandikwa, ni mbili. Imeandikwa Christianity na tunasomeshwa kwenye CRE. Ama tusomeshwi? Na kuna Islam na tunasomeshwa kwenye IRE. Swali yangu ni ndogo. Wapi kwenye hii Biblia imetaja Ukristo dini ya Mungu? Wapi kwenye Biblia inasema Ukristo ni dini ya Mungu? Verse moja tu itoke, Ukristo ni dini ya Mungu. Short and clear. Alisema Ukristo huyu ni tabia. Wakorintho wa kwanza 1:18 maelezo. Tabia ina gani? Kwani tabia ndio tunajadili hapa? Si kila mtu ako na tabia na kila dini iko na tabia. Soma hiyo. Soma.
Inasema ujinga. Ujinga Ukristo.
Ni nini? Kumbe Ukristo tabia yake ni ujinga. Endelea.
Na imani yake lazima vionekane kama upumbavu.
Unaona sasa maneno? So kama ni tabia, ni tabia ya kijinga tu, ni ujinga tu, hatuko huko. Sasa mimi nataka andiko inasema Ukristo ni dini ya Mungu. Bas.
Ndio ndata anaitafuta hapa ndani.
Atafute NDACHA, atafute vizuri. 3:19 Qurani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Hakuna dini nyingine mbele ya Mungu, ni Uislamu peke yake. 85.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
Mtu yote anatafuta dini ambayo sio Islam,
basi haitakubaliwa kwake.
Mungu hatakubali hiyo dini yako.
Naye akhera atakuwa
Naye siku ya mwisho Ukifika mbele ya Mungu na wewe si Muislamu ni hasara kubwa. Ili usipate hasara, upate faida kuwa Muislamu. Na kuwa Muislamu ni maneno mawili: kukubali Mungu ni moja na kukubali mitume wa Mungu. Muhammad ni mtume wa mwisho wa Mungu, unakubali Yesu, unakubali Musa na Ibrahim na manabii wote.
Nani anasema ni wa mwisho?
Basi kama sio hivyo, hii dini yako Mungu hatambui kabisa. Mungu amekataa. Anasema hiyo Mungu hiyo maneno hayuko. Kama alivyosema Ellen G. White, Ukristo ni dini bandia, kazi ya shetani. Ndio alisema Ellen G. White, na hiyo ndio kitu wanasimama nayo kanisa ya SDA, kwa Ukristo si dini ya Mungu. Sasa mimi swali yangu narudia kwa mara ya mwisho, wapi aya Uislamu umetajwa ndani ya Qur'ani? Wapi aya kuanzia Genesis mpaka Revelation inasema Ukristo ni dini? Uislamu umetajwa wapi aya kwenye Biblia inasema Ukristo ni dini ya Mungu? Aya Christianity, sio Christ. Kuna Christ na kuna Christianity. Christ ni mtu, Christianity ni religion. Wapi aya inasema Christianity is a religion of God? Ukristo ni dini ya Mungu. Wapi hiyo aya? Iletwe hiyo aya. Wakristo sawa sio sawa?
Sawa.
Sawa sio sawa?
Sawa.
Nafikiri mnasikiza, mnaelewa. Akitoa achukue simu, asipotoa asilimu.
Kifo cha mende sasa.
Haya. Nataka niweze kujibu swali lako.
So unasema unanipa yule.
Kwanza swali Anwar ameuliza,
Akitoa Ukristo dini ya Mungu, andiko
anataka mimi hata simu yake siwezi taka, maana anaweza kuwa tena sio si halali, alafu nianze kutafutwa na CID. Chukua simu yako wewe,
Toa andiko, usiogope.
labda ununue mpya unipee, lakini hii mzee, alafu nianze kufuatwa staki. Aya, kwanza anza kuhesabu saa hii, anza kuweka sasa, anza kuweza, anza kuweka. Hapa tunazungumza dini gani ya kweli ya Mungu, na Paulo amefundisha ya kwamba sisi ni Wakristo kwa sababu tunafuata Kristo. Sisi hatuitwi Wakristo, tunafuata Ukristo. Hiyo ndio tunafaa kujua. Na ukapewa mfano, Kenya ni nchi, Wakenya ni citizen wa Kenya, Ukenya ni tabia yao. Msemaji, hebu nichukulie Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2218.
Mwalimu, 2218.
Alafu kuna mahali amesema hata tabia yetu ni ujinga. Sema hivyo.
Ndio.
Soma hiyo.
2218.
Twende.
Inasema hivi. Ukristo.
Wakristo.
Inasema hivi. Wakristo, wafuasi wa Kristo.
Wakristo. Kumbe Wakristo ni wafuasi wa nani?
Wa Kristo.
Kwa hivyo tunaitwa Wakristo, tunafuata nani?
Kristo.
Sasa huyu Kristo tukimfuata anaitwaje? 16 Yohana.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia.
Anasemaje? Kumbe Yesu ni nini?
Njia.
Na njia kwa Kiarabu ni nini?
Dini.
Kwa hivyo dini yetu ni nani?
Yesu Kristo.
Sisi tunaitwa Wakristo, tunafuata nani?
Kristo.
Hiyo ndio Anwar hujui. Sasa Ukristo unapatikanaje? Nipe hiyo Biblia ya Kiafrika, Matendo ya Mitume 11:26, komentari yake.
11:26 Inasema hivi katika 11:26, Ukristo ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo.
Komentari yake. Ndio. Aha. Kwa hivyo ili upate Ukristo lazima upite kwa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Ndio kuwe na Ukristo.
Ukristo.
Maana ni tabia ya Mkristo aliyefuata nani?
Yesu Kristo.
Haya, sasa nipe Wakorintho wa kwanza 3:23. Tuingie kwa ujinga sasa.
Nyinyi ni wa Kristo.
Nyinyi ni wa Kristo.
Na Kristo ni wa Mungu.
Kwa hivyo sisi tunafuata nani?
Yesu Kristo.
Na Kristo ni wa nani?
Ni wa Mungu.
Kwa hivyo njia yetu ni ya nani?
Ya Mungu.
Haya, sasa wao wanaambiwa na Qur'ani, hii dini ya Uislamu ndiyo njia iliyonyooka.
Ndiyo.
Na wanaambiwa tena Uislamu ni dini ya Mungu, lakini hakuna mahali Mungu anasema Uislamu ni dini yangu. Mwenye anasema Uislamu ni dini ya Mungu ni nani?
Muhammadi.
Na ulimtolea aya na ukatoa ushahidi, Uislamu ulianzishwa na nani?
Na Muhammadi.
Kwa hivyo maandiko ya kusema Uislamu ni dini ya Mungu, nani anasema?
Muhammadi,
Akipigia debe dini ya nani?
dini yake.
Leteni andiko Mungu aseme Uislamu ni dini yangu, sio Muhammad aseme Uislamu ni dini ya Mungu. Huyo ni Muhammad anapigia debe dini yake. Umesikia Anwari? Sasa wewe umesema hata Ukristo ni ujinga. Nipe Korani 2:114, 104.
Qur'ani 2:104 inasema hivi, katika 2:104 kitabu ni cha Qur'ani.
Nipe komentari yake. Inasemaje? Safi.
Wakati Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume raina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake, kwani sisi Waislamu ni wajinga.
Waislamu. Ndio. Kama maliza. Kumbe Korani inasema Waislamu ni nini?
Wajinga.
Kuja utoe andiko wa Kristo ni wajinga. Andiko kwa Biblia, sio Pasta Mkorofi. Waislamu hawana kitabu kinaitwa Pasta Mkorofi na Wakristo hawana. Kwa hivyo ukitusomea hiyo kitabu, hiyo ni kama unapiga gumi kwa hewa. Isaidii mtu. Msomaji ametoa Biblia ya Kiafrika Iprimanto, ikasema Wakristo ni neno la kutungwa na wapagani.
Mwalimu, ndio
Kwa hivyo wale wanaitwa wafuasi wa Yesu Wakristo ni wapagani.
wapagani.
Qurani 5:47.
Na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa, yani watu wa Injili, Wakristo,
Nani? Kumbe Waislamu wanaita wafuasi wa Yesu aje?
Wakristo na wapagani, wapagani.
Na limetumiwa na nani? Kumbe Waislamu ni nani? Ndiye amekuja pia kuniletea simu. Haya, dakika 3. Swali yako umejibiwa? Hapana. Dakika 3. Hapana. Usibadilishe maneno. Wewe unabadilisha maneno. Unajua wewe unafanyaga hivyo, alafu utatoroka ukienda. Tunaenda dakika 3, alafu na sisi tuulize swali, tujibu na dakika 5 na urudi dakika 3. Hiyo ndio mpangilio. Sasa huko ni dakika 3. Kama time iko tutaongezea maswali mengine. Tutafanya hivi. Ngoja. Kama kuna time, ngoja kidogo. Kama kuna time tutapea watu wa nje waulize swali. Uko tayari? Pande zote mbili. Time iko. Ni simu tumeakisha taa. Hata ukitaka tutoke saa 2 tutatoka saa 2. Iko sawa? Haya, dakika 3.
Wewe kuna kwenda kusali ikiwa na 22 tunaenda sala.
Kwanza namshukuru huyu bwana ameshindwa kutoa andiko Ukristo ni dini ya Mungu. Haya, umekosa andiko kwenye Biblia Ukristo ni dini ya Mungu. Alichofanya, alitoa maelezo ya Qur'ani akisema Waislamu ni wajinga. Alisema hakusema? Alisema hakusema?
Alisema.
Mimi namfundisha kwenye Biblia Waislamu walipoitwa wajinga maana yake nini, kisha niangalie kwenye Biblia Wakristo nao waliitwaje. Sawa sio sawa? Wakorintho wa kwanza 14:11 African Bible maelezo 11:14 14:11.
Wakorintho wa kwanza
African Bible uende kwa maelezo. Mjinga maana yake nini? Nimfundishe hapo kidogo, kisha sasa twende kwenye Yehova Matatani ukurasa wa 184 Wakristo nao waliitwaje?
14:11
14:11 mjinga maana yake nini?
inasema mjinga katika Kigiriki
Mjinga katika Kigiriki
barbarian,
barbarian, inaitwa Kigiriki inaitwa barbarian, maana yake
yenye maana asiyeweza kuongea.
kuongea. Kwa hivyo Waislamu wamenyamaza, wanaitwa wajinga. Wakiongea imeisha hiyo ujinga. Ndio Biblia hiyo. Sasa Wakristo nao wameitwaje? Kama sisi tunanyamaza, wao wanafanya nini? Yehova Matatani ukurasa 184, ukurasa 184 waliitwaje? Tena andiko imetoka na usome pia na andiko. Sasa kisha njoo uniambie maana yake ndio nini? Wewe unakuuliza watu Ukristo dini ya Mungu, unakuja kusema watu ni wajinga. Wewe umekosa kazi.
184
184.
Inasema Wakristo wote,
Wakristo wote ni nini?
inayo Wakristo wote ni takataka
Njoo tuambie maana yake nini? Njoo tuambie maana yake, endelea.
ya dunia,
Nani mtakataka ya dunia?
Wakorinto wa kwanza 4:13.
Soma hiyo 4:13 wa Korinto wa kwanza. Soma sasa usikilize. Je, ni kweli Wakristo wameitwa na Mungu ni takataka? Wakorinto wa kwanza 4:11. Sasa njoo uniambie wewe kuitwa takataka na Mungu inamaanisha nini? Njoo uniambie sasa. Wewe usichokoze Waislamu, Waislamu wamesoma wewe. Wewe hii Biblia tumehifadhi sisi. Soma hiyo 4:11.
4:11 nimefika, inasema hivi.
Inasemaje?
4:13 yalitoa inasema
Ehe. Ehe.
tukisingiziwa, Wakorinto wa kwanza, tukisingiziwa twasili tumefanywa kama takataka za dunia.
Ehe. Naam. Ehe. Unaona sasa wamefanywa takataka ya dunia. Basi inaisha hivyo.
Tena ni andiko yenyewe inasema kwa Biblia, Wakorinto 4:13 ni takataka.
Ni andiko hapo. Sasa kwa kuwa mmeitwa takataka, mmeitwa nini, hiyo story tumemaliza. Ukristo dini hakuna. Basi nafikiri unauliza swali, una fursa ya kuuliza swali.
Kwanza niko na dakika 3 za kuuliza swali. Alafu kuna kitu moja na kupongeza. Kuna kitu moja na kupongeza. Qur'ani imesema Waislamu ni wajinga na Qur'ani haiwezi kutetea Waislamu. Mpaka usome Biblia iwatetee Waislamu walipotukana na Qur'ani ni wajinga. Alafu andiko umetoa inasema tumefanywa kuwa takataka. Hatujafanyika kuwa takataka. Wewe nikikufanya mwizi unakuwa mwizi. Hebu nipe Qur'ani 15:91.
Ambao wamefanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo.
Kumbe hata Qur'ani imefanywa nini?
Mkusanyiko wa uongo.
Kwa hivyo Qur'ani kulingana na Anwar ni nini?
Uongo.
Ni mkusanyiko wa nini?
Wa uongo.
Maana imefanywa na ikifanywa kulingana na nani?
Uongo. Inakuwa Na Anwar.
Kumbe mnatusomea uongo. Sasa mimi nauliza swali. Mimi nauliza swali, msomaji.
Mwalimu,
Hebu nisaidie Qur'ani 3 mstari wa 19.
inasema nisome na mabano.
Ndio. Soma vile iko tu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Haya, mimi nataka kuja kujua mwenye anasema haya maneno dini ya Mungu ni Uislamu ni nani? Uje tuambie hapa ni nani anasema. Inasema oh, sijui ni Muhammad aliambiwa na nani, na kupigilia msumari wa inchi 9, 9 inch na kupigilia. Sasa si niko dakika ngapi? Tatu amezimisha.
Hazijaisha.
Sasa mada ya leo ilikuwa dini gani ya kweli ya Mungu? Msemaji, hebu nisaidie 14:6 kitabu cha Yohana.
Mwalimu, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na uzima.
Kweli Kwa hivyo Yesu ni njia, kweli na nini?
Na uzima.
Hiyo ni andiko linapatikana ndani ya Biblia.
Ndio.
Na Waislamu tangu tuanze wametoa Uislamu ni dini ya kweli na uzima.
Hawajatoa.
Wamekuwa tu wakisema Uislamu ni dini ya Mungu na ni Muhammad alisema.
Alisema.
Nipe Qur'ani 5:35.
5:35.
Qur'ani
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 5:35 kitabu ni cha Qur'ani.
Safi. Nimemchimbia shimo akuja ingie. Nimefunike.
Inasema hivi 5:35.
Safi.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia kumfikiria.
Waislamu, Kumbe Waislamu wanaambiwa watafute nini?
Njia.
Ukiambiwa utafute unayo.
Hauna.
Na Waislamu wanaambiwa fanyeje?
Watafute.
Na hiyo njia ni nani?
Yesu Kristo.
Tumewaonyesha hatujaonyesha?
Tumewaonyesha.
Nichukulie Aruru Almajani.
Imeisha time.
Au dakika zimeisha eh? Leta nione. Haya. Wewe umenikoroa, ilikuwa haijaisha.
Anwar haaminiki.
Huyu. Sasa nimeuliza swali, una dakika 5 kunijibu haya maneno, msemaji nani?
Pata thawabu usilimba.
Kwanza ameniuliza haya maneno msemaji ni nani? Nani haya maneno anayasema? Mimi nakupa cash cash. Kisha nikisha kujibu namuuliza Yesu, atakaye kufuru hii maneno atafanywa nini? Sawa sio sawa Kristo? Sawa sio sawa? Qur'an 53 aya yake ya pili. Muhammad namuuliza hii maneno nani amekwambia useme? Nani anasema katika Qur'ani? Soma hiyo.
53:3 Qur'an.
53:3.
Alafu kuna Mkristo anasema ati tuokoke. Ajui hawa hawaokokange, hawa ni wa SDA, hawana kuokoka.
Hawa wanaka kuokoka.
Pole sana kijana.
Haraka haraka, sina time mwalimu.
53 Inasema hivi 53:2 inasema kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad
Tunaenda haraka haraka. Naam. Inasemaje? Huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
hakupotea kwa ujinga
huyu Nabii Muhammad kwanza hakupotea kwa ujinga wala hakukosea.
wala hakukosa, na hali ya kuwa anajua, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Huyu Muhammad hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Hayakuwa haya anayoyasema
hayakuwa haya anayoyasema ni ufunuo unuliwa kwake.
ila ni wahi, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Endelea.
Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana,
Huu ni ufunuo na aliyemfundisha ni malaika mwenye nguvu. Endelea.
mwenye uweza, na yeye huyo Jibril.
Anaitwa nani?
Jibril Jibril
Anaitwa nani? Jibril ndo amemfundisha, ameleta hiyo maneno. Jibril ni nani kwenye Qur'ani 16:102?
16
Roho Takatifu ndo aliyeteremsha 16:200. Kwa hivyo haya ni ufunuo umetoka kwa Mungu, ameleta Jibril.
16:3 Nahari
Jibril malaika wa Mungu anaitwa nani? Soma hiyo.
inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, sema Roho Takatifu,
Naam. Sema huyu Roho Takatifu yani Jibril.
yani Jibril, ameiteremsha kutoka kwa Mola wake kwa haki.
Kumbe Roho Takatifu ambaye anaitwa Jibril ndo ameteremsha Qur'ani kutoka kwa Mungu akamfundisha Muhammad. Yesu anakuuliza, hao wanaokataa huu ujumbe wa Roho Takatifu unasemaje? Marko 3:29.
Marko
Kumbe ni Roho Mtakatifu ndo amemfundisha Muhammad, ni wahi, ni ufunuo umetoka kwa nani? Kwa Mungu.
kwa Mungu
Huyu Roho Takatifu aliyemfundisha Muhammad ambaye ndiye mwalimu na ametoa kwa Mwenyezi Mungu kusema dini ya haki ni mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Yesu anasemaje? Soma 3:29.
tatu ngapi? 29. Inasema hivi,
Naam.
bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu
Bali mtu atakaye mkataa Roho Mtakatifu na kukataa Uislamu ndio dini ya haki, ndio maana Roho Mtakatifu ndio ameleta wa ujumbe,
hana msamaha hata milele.
hana msamaha hata milele. Kwa hivyo huyu mwalimu wenu na Wakristo hamuwezi kusamehewa. Roho Mtakatifu ndo ameleta ujumbe ya kusema dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Rudia, rudia.
Inasema bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu
Yule atakaye mkufuru Roho Mtakatifu Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemfundisha Muhammad kuwa Uislamu ni dini ya Mungu, dini ya haki,
hana msamaha hata milele.
huna msamaha mpaka milele. Na kama huna msamaha milele, basi unajua mwenye mahali utapelekwa. Hii dini ni ya Mungu. Na Qur'ani 56 Suratul Rahman aya ya kwanza. Aya ya kwanza.
56:1
Sura 55 aya ya kwanza.
55.
Ar-Rahman alama al-Quran khalaqa al-insan alamahu al-bayan ash-shamsu wal-qamaru yasjudan. Soma hiyo aya. Wewe unajua lugha ya Yesu, sisi tunajua lugha ya Muhammad. Wewe hujui lugha ya Yesu. Wewe hujui lugha ya Yesu, unatetea Yesu kwa Kiswahili na Yesu hajaongea Kiswahili. Soma hiyo. Soma hiyo.
Alafu ni mzuri, nitamnunulia soda. Amesema Ukristo sio dini, dini yao ni Yesu, sio Ukristo.
Na amesema Ukristo ni Yesu. Soma Yesu yuko
Inasema Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amefundisha Qur'ani.
mwenye nani? Nani amefanyaje? Mwingi wa rehema amefanyaje? Nani amefundisha Qurani? Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amefundisha Qur'ani, amemuumba binadamu
Amefanyaje? Endelea. Wewe si binadamu wewe. Huyu aliyekuumba ndo amefundisha inna dina inda Allahi alislam.
akamfundisha kunena.
Ndo yeye ndo amefundisha kusema.
Huyu ni mzuri sana. Alafu waambie Wakristo wa Jumapili hakuna mambo ya kuokoka, nyinyi hamuokokangi.
Huyu badaka zangu hazijaisha. Haya basi unanionyoa.
Hawa ni wa Sabato, unawekwa viboko tatu, basi wewe unakuwa uko sawa.
Haya sawa, nyoa tu.
Haya, nina dakika 3 za kusema kama nimejibiwa, dakika 3. Sasa nimeuliza swali, msemaji wa maneno hayo ya Qur'ani ni nani?
Adhana.
Yeye amesema ni malaika Jibrili.
Ina maana ni malaika Gabrieli, na akasema huyo huyo malaika ndiye Roho Mtakatifu ndiye anayesema. Alafu akatumia Yesu akisema mwenye anakufuru roho hatasamehewa. Sasa mimi nataka niulize Muhammad, Muhammad, ni kweli hayo maneno ni roho anasema ama ni huyo amedanganya? Nisaidie Qur'ani 17:85.
17:85, kitabu ni cha Qur'ani.
Soma.
Qur'ani inasema hivi katika 17:85 wanakuuliza habari ya roho.
Ehe. Ndio. Wewe Muhammad, wanapokuuliza habari ya roho,
Sema, sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu.
maliza.
Nyinyi hamukupewa katika ilmu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho,
Nayo kumbe elimu ya Waislamu haihusiani na nani?
na roho,
Kwa hivyo kusema Uislamu ni dini ya Mungu haihusiani na nini?
na roho
Kwa maana hawajapewa elimu ya nini?
ya roho.
Safi kabisa, hiyo nafikiri nimeeleweka vizuri kabisa. Sasa nimpe kachubari. Sasa ninamwongezea kachubari. Msomaji, nipe asili ya majini, ukurasa wa 20.
Mwalimu, ni bahati mbaya